Karibu, huu ni muda wako ambapo sisi hapa tulipo tupo kwa ajili ya kukupa kile ambacho unakihitaji, na hii ni moja kati ya darasa huru zaidi kukupa wewe ambaye sasa hivi unafuatilia kupitia hapa hapa ndani ya CWG Digital. Mimi naitwa Mr. C, muda wako ni huu, subscribe, like, comment ili mradi upate habari, matukio na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinaendelea, visa, lakini pia vile vile story, habari za kimichezo, kiburudani na kijamii. Leo tunakupa story juu ya wale ambao wanachora tattoo au matumizi ya uchoraji tattoo katika miili ya watu. Tunafahamu vijana wengi duniani huwa wanapenda sasa hivi kuchora tattoo, na tunaona wasanii wakubwa, tunaona watu maarufu, tunaona watu ambao mbalimbali wakiwa wanachora tattoo, na ikisemekana kwamba nchi ya Marekani ndio miongoni mwa nchi ambayo inaongoza duniani kwa kuwa na watu au kwa kuwa na idadi kubwa ya watu ambao wanachora tattoo. Sasa hii ambao tunakuletea hapa ni madhara au changamoto ambazo zinaenda kumkuta mtu pindi atakapochora tattoo. Inaweza ikawa kwa kipindi kifupi ama kwa kipindi kirefu. Sasa tunakupa na uyafahamu madhara 9 ya uchoraji tattoo mwilini. Najua uko hapo unatamani kufahamu, unatamani kuingia na wewe kuanza kuchora tattoo, na wanasema tattoo ukianza kuchora unaweza kushangaa mwili wako ukatapakaa, kwa sababu kuna mtu ambaye alichora kama masiara tu sehemu moja, lakini ikaja ikaja ikaja, mwisho wa siku akawa na tattoo sehemu kubwa ya mwili wake, lakini akitaka kuitoa unaambiwa bado ni changamoto, kwa sababu kuna zile tattoo ambazo ukichorwa ni za muda wote, yani kwamba mpaka siku ambayo unakufa. Ukitaka kuitoa it means kwamba inaweza kukupelekea kupata makovu, kupata muonekano mwingine ambao kawaida unaweza kuleta muonekano tofauti au kutopendezwa nao. Na kuambia tu kama hauja subscribe basi subscribe kwenye YouTube channel yetu. Lengo sisi ni kukupa update kila inavyoitwa leo, kukupa story ambazo si kila mtu ambazo anaweza kukupatia. Hii ya leo tunakupa madhara 9 ya kuchora tattoo mwilini. Tattoo ni uwekaji wa wino kwenye ngozi ya ndani, kitaalamu huitwa dermis, na kubadilisha rangi kabisa. Inaweza kuwa maisha yako yote au kwa muda tu, inategemea na uwekaji. Kwa dunia ya sasa, kujichora tattoo ni kama fashion kwenye jamii. Kuna uwezekano mkubwa sana tattoo iliyochorwa kwenye ngozi isitoke maisha yote. Hivyo kwa usalama ni vizuri kumuona mtaalamu wa tattoo ambaye ni maarufu na ana sifa kubwa katika shughuli hiyo. Anaweza kuwa na gharama kubwa, lakini itasaidia. Nchi ya Marekani ndiyo inaongoza duniani kwa kuwa na watu wengi wenye tattoo. Hivyo kabla haujaamua kuchora tattoo ni vyema kutambua madhara yake. Yani kujua madhara yake ni kitu bora zaidi, kwa sababu chochote kile unachokifanya kiangalie mara mbili. Kinaweza kuwa kina matokeo chanya ama kina matokeo mazuri. Tattoo inaweza kumtengenezea muonekano mzuri mtu ambaye anachora, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda inaweza kuwa huo muonekano mzuri ukawa na gharama nyingine kwa kupata madhara, kwa kupata maradhi tofauti tofauti. Sasa haya ndio hayo madhara ambayo tunayazungumzia. Namba 1, kansa ya ngozi. Hapo mwanzoni wataalamu walikuwa wanasema hakuna mahusiano kati ya kansa ya ngozi na tabia ya kujichora tattoo, lakini hivi karibuni tafiti kutoka Uingereza zinaonyesha kuna aina fulani za wino ambazo zinaweza kusababisha kansa zikitumika kuchora tattoo. Namba 2, aleji ya ngozi. Haijalishi unaweka tattoo kwa muda au ya moja kwa moja. Kumetokea kesi nyingi za watu wanaopata allergy baada ya kupakwa tattoo. Utafiti unaonyesha rangi nyekundu ndiyo inaongoza kwa kusababisha allergy hizo, huku rangi zingine kama nyeusi, purple na zingine hazisababishi. Mara nyingi allergy hizi huonekana mtu akikaa juani. Namba 3, makovu. Mwili unatambua tattoo kama adui wake, hivyo hujaribu kuiondoa kwa njia mbalimbali, na kwa kufanya hivyo husababisha makovu ya muda mrefu ambayo yanaweza kuleta magonjwa mengine ya ngozi. Namba 4, maambukizi ya ukimwi na ugonjwa wa hepatitis. Tabia ya kurudia sindano zile zile wakati wa kuchora tattoo kunaweza kusababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi Na maambukizi ya virusi ini, kitaalam kama hepatitis B. Ugonjwa huu wa hepatitis B husababisha kansa ya ini ambayo haitibiki. Ni vizuri kuwa makini ili uone kama sindano inayotumika kwako ni mpya. Namba 5, matatizo ya kipindi cha kufanya kipimo cha MRI. Hichi kipimo ni cha mionzi na kirefu chake ni Magnetic Resonance Imaging. Hutumika kupima viungo vya mwili ambavyo havionekani kwa macho ndani ya mwili wa binadamu kama X-ray inavyofanya. Tatizo ni kwamba kipimo hiki kina sumaku kali kiasi kwamba mtu hatakiwi kuingia kwenye mtambo huo akiwa amevaa chuma chochote, na hata kama kiko ndani ya mwili kitavutwa nje. Sasa mara nyingi tattoo nyeusi huwa imetengenezwa na compound kitaalam kama iron oxide ambayo ina chembechembe za chuma. Hii inaweza ikaleta changamoto kubwa kwenye vipimo. Namba 6, unaweza kukosa fursa mbalimbali. Kuna kampuni mbalimbali duniani haziwapi watu kazi kwa sababu wamechora tattoo kulingana na imani za kampuni husika, lakini pia kazi yoyote ya jeshi duniani hairuhusu tattoo. Tattoo huingiliana na matumizi ya dawa fulani. Kama wewe unatumia dawa ya kuzuia damu siingane mwilini, ukijichora tattoo inaweza kufanya utoke damu nyingi sana, kwani damu hizo huzuia uwezo wa mwili kukausha damu na kuponyesha vidonda. Namba 8, magonjwa ya ngozi. Wakati mwingine bakteria huweza kuvamia sehemu zenye vidonda vya tattoo na kusababisha kutopona haraka. Dalili huweza kuwa homa kali, maumivu makali na sehemu ya tattoo kuvimba. Namba 9, damu kuganda juu ya ngozi. Hii husababisha kuvuja kwa damu nyingi chini ya ngozi, huonekana sana pembeni pembeni ya sehemu ambapo rangi ya tattoo imepita na huchelewesha kupona kwa vidonda. Aidha, wataalam wa hizi kazi za uchoraji tattoo wanasema ni ngumu sana kufuta tattoo, japokuwa kuna kifaa kinachoitwa laser ambacho kinaweza kutumika kufuta tattoo yote au sehemu ndogo tu ya tattoo. Na mara nyingi rangi nyeusi zinafutika kirahisi. Mara nyingi rangi nyeusi zinafutika kirahisi kulinganisha rangi nyingine. Japokuwa wanasema maumivu yanayotumika kufuta tattoo ni makali kuliko maumivu ya kuchora. Hii ni tathmini fupi ya leo ambapo tulikuwa tunakupa kuhusu madhara ya matumizi ya uchoraji tattoo, na kukumbusha tu kwa muda huu, wewe ambaye unafuatilia hili darasa huru kupitia hapa hapa ndani ya CWG Digital, tunakukumbusha tu usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, subscribe ili mradi uwe wa kwanza kupata habari, dondoo na matukio kadha wa kadha ambayo yanahusu masuala ya kijamii, michezo, lakini pia vile vile na burudani. Mimi naitwa C, subscribe.